Tulianza kufundisha kuhusu kitu kinaitwa mkono wa Bwana. Haleluya. Ninataka leo nianze kufundisha vizuri, unielewe vizuri. Tunapoongelea habari ya mkono wa Mungu, tunaongelea uwezo wa utendaji ambao Mungu anaamua kuuachilia katika maisha ya mtu. Amen. Tukisema uwezo wa utendaji, Mungu kama ambavyo amejitanabaisha katika maandiko, anapotamka kwamba ana mkono, inamaanisha kwamba unatakiwa ujilinganishe wewe kama mwanadamu katika viungo ambavyo vinafanya vitu vingi kwenye maisha yako, kwenye viungo vya mwili wako. Kiungo cha kwanza ni kiungo gani? Cha kwanza ni mkono. Haleluya. Kwa sababu ukitaka kula unatumia nini? Ukitaka kushika hela unatumia nini? Ukitaka kuoga unatumia nini? Ukitaka kulima, kuchota maji. Tumeanza elewana mpaka hapo? Kwa hiyo tukiongelea habari ya mkono, nikikwambia ni uwezo wa utendaji wa Mungu, ninamaanisha kwa anapotamka mkono manake anamaanisha anatamka nguvu ambayo inatenda kazi juu ya watu. Haleluya. Kwa leo tunapoongelea habari ya mkono wa Mungu, tunaongelea utendakazi wa Mungu katika maisha yako. Kwa hivyo sasa huo utendakazi umegawanyika vipengele kwa vipengele, vipengele kwa vipengele. Ndiyo maana sasa tulipoanza kusoma neno la kwanza kabisa la msingi, nilikwambia kuna mahali Biblia inaandika ya kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili ya kwamba na Mungu naye atafanya nini? Atawakweza kwa wakati wake. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 6. Kwa tunaanza kuona cha kwanza, Mungu ana mkono na anataka wanadamu wawe chini ya huo mkono. Haleluya.
Amen.
Kwa lugha nyepesi, Mungu ana nguvu zinazotenda kazi na anataka wanadamu wawe chini ya hizo nguvu zinazotenda kazi, ambazo hizo nguvu kuna wakati zinatakiwa zimuinue mtu. Haleluya. Sasa leo nilisema kwamba tunaongelea mkono wa Mungu unaoinua maisha ya mtu, na ndio maana nikasema lazima tukomboe miguu ya watu, si ndio? Kwa lazima uelewe kwamba kama kuna roho ama kuna mamlaka ambayo ilikuwa inakutawala, wakati ambapo mkono wa Mungu unanyoshwa juu yako, maana yake Mungu anaenda kuondoa ule utawala wa mapepo, anaachilia utawala wake, na akiachilia utawala wake, maana yake anakuheshimisha kupitia nguvu zake. Mkono wa Mungu umegawanywa kwenye vipande vingi. Kipande cha kwanza ni kipande ambacho nimekigusia tu. Mkono wa Mungu unaweza kuinua mtu. Mkono wa Mungu unaweza kufanya nini? Kuinua mtu. Na yeyote ambao unakuja kanisani, kama tumaini lako ni kwa Yesu, uelewe kama mkono wake unaweza kukuinua. Kukuinua kwenye nini? Wewe ndio unatakiwa uangalie unataka kuinuka kwenye nini. Nani ananielewa? Wewe unataka kuinuka kwenye biashara, unataka kuinuka kwenye kazi, unataka kuinuka kiafya, unataka kuinuka kwenye mahusiano, unataka kuinuka kwenye nini? Wewe ndiye ambao unatakiwa uelewe unahitaji mkono wa Mungu ukuinue kwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tukiongelea hivyo, mkono wa Mungu haudili na watu ambao hawaelewi nini cha kufanya, ama hawana malengo, hawana vision, hawana future. Lazima future iwepo ndani ya maisha yako, ili unapoita mkono wa Mungu uweze kuja kufanya kila ambacho mkono huo umekusudia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kifupi pia, mkono wa Mungu una uwezo wa kukutoa katika mikono ya ufalme wa giza ama kwenye mikono ya watu wabaya. Mkono wa Mungu unaweza kukutoa katika mabaya na kukurejesha katika mema. Kitabu cha Ezekiel sura yake ya 20 mstari wake wa 33 mpaka 34. Nataka tusome pale. Ezekiel sura yake ya 20 mstari wa 33 mpaka 34. Karibu tusome hapo.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 20 mstari wake wa 33 hadi 34. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu.
Kama mimi niishivyo, asema Mungu.
Hakika kwa mkono hodari.
Hakika kwa mkono nini?
Hodari.
Kanisa, mkono nini? Mkono nini? Ehe.
Na kwa mkono ulionyooshwa.
Kwa mkono uliofanya nini? Hapa kuna mikono mingapi?
Miwili.
Na kwa ghadhabu iliyomwagika.
Na kwa nini?
Ghadhabu iliyomwagika.
Na kwa hasira. Kitu cha ngapi hicho?
Cha tatu. Nitakuwa mfalme juu yenu.
Nitakuwa nini? Mfalme juu yenu.
Nami nitawatoa katika mataifa.
Na mimi nitawatoa katika mataifa.
Na kuwakusanya.
Na nitawakusanya.
Na kuwatoa katika nchi mlizotawanyika ndani yake. Kwa mkono hodari. Na kwa mkono ulionyooshwa. Na kwa ghadhabu iliyomwagika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa alikuwa anaongea na taifa la Israeli, kwa maana ya kwamba walikuwa wametawanyika. Wamefanya nini? Wametawanyika. Sasa anasema kwamba ataachilia mkono wake ulio hodari. Maana yake ni mkono uliofanya kazi na ukajenga kitu kinaitwa nini? Uhodari, umaarufu. Haleluya. Hasa Mungu anasema atawakusanya. Sasa kwa nini niko naongea neno hapa? Mimi nataka mkono wa Mungu ukusanye kila aina ya baraka kwenye maisha yako. Na nataka Mungu akuletee watu walio baraka kwako.
Amen.
Haijalishi unatakiwa kwenda wapi. Mungu anasema kwa mkono wake ulio hodari, kwa mkono ulionyoshwa. Mkono wa Mungu ukinyoshwa haurudiki bure.
Yes.
Sasa kuna watu ambao uko hapa ambao unahitajika saa zingine usafiri kwenda mbali, lakini lazima mtu mwingine atokee wa kusababisha hiyo safari ipatikane. Haleluya.
Amen.
Kama mkono wa Mungu haujawaleta wale watu wa kusababisha safari ipatikane, bado ni bure. So tunataka mkono wa Mungu urejeshe baraka zilizopotea katika maisha yako.
Amen.
Wangapi wananielewa? Haijalishi, kumbe unatakiwa uelewe, kuna wakati Mungu anaruhusu watu kutawanyika. Kuna wakati Mungu anaruhusu watu waondoke karibu yako, lakini kuna wakati wa Mungu kuwarejesha. Na Mungu anapowarejesha, wanapokuja kwa oda ya Mungu kwenye maisha yako, hawatakuja na masharti ya kwao, watakuja kwa neno la Bwana na wataishi kile ambacho Mungu anataka waishi pamoja na wewe. Nani anaelewa kwenye maisha yake hawezi kufaulu bila mtu? Nani anaelewa kwenye maisha yake kwamba hawezi kufaulu bila mtu mwingine? Wengine uelewe mpaka saa hizi. Hauwezi kufaulu kufanya chochote bila mtu mwingine. Haleluya. Haleluya. Unaweza kuwa daktari mzuri sana, lakini unahitaji nesi ili ufanye upasuaji katika mwili wa mgonjwa. Halo. Halo. Unaweza kuwa daktari mzuri sana, lakini unahitaji mtu wa maabara ili akusaidie kufanya nini? Vipimo. Kwa hivyo unaanza kuelewa kwamba peke yako huwezi. Haleluya. Unaweza kuwa msomi mzuri sana, lakini unahitaji kampuni, shirika au serikali ili uwe na ajira. Kwa hivyo huwezi kufaulu bila mtu. Haleluya. Na unaweza kuwa mtumishi wa Mungu mwenye upako na nguvu nyingi, lakini hauwezi kudhihirisha nguvu ulizo nazo na upako ulionao kama hakuna wagonjwa wala hakuna wapagani. Lazima wapagani wawepo, wagonjwa wawepo, ndio utajitambua wewe ni mtumishi wa Mungu na watu wengine watatambua wewe ni mtumishi wa Mungu. Nani ananielewa mpaka hapo? Unaweza kuwa na mwanaume mzuri sana unampenda sana, lakini unahitaji mshenga ili akuoe. Sasa hapo nilikuwa naongea tu utangulizi, nataka tuingie kwenye habari kamili. Sema habari kamili. Sema tena habari kamili. Sema tena habari kamili. Sema tena mara ya mwisho habari kamili. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 18 mstari wa 41 mpaka mstari wake wa 46. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 41 ya 18 mstari wake wa 41 mpaka 46.
Amen.
Hapo vitu vingi ndio viko pale.
Ninasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 hadi 46. Na Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili yale na kunywa. Na Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu.
Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini, akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka akaingia Yezreeli. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasoma, tunaelewa kuna mtu anaitwa Eliya. Haleluya. Kuna mtu anaitwa Ahabu. Sawa? Alafu kuna kitu kinaitwa mvua na kuna kitu kinaitwa ukame na kuna kitu kinaitwa mkono wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka tuangalie mambo matano ambayo mkono wa Mungu unaweza kufanya katika maisha yako. Sijamaanisha haya mambo matano ndio mkono wa Mungu umekomea pale. Haleluya. Ila kwa wakati huu tutatembea katika mambo mangapi? Matano au baraka tano ambazo tunazihitaji kupitia mkono wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Baraka ngapi? Tano ambazo tunazihitaji kupitia mkono wa Mungu. Haleluya. Ehe. Au baraka tano zitakazotembea na wewe kuanzia mwezi wa kwanza huu mpaka mwezi wa tatu. Nakupa tu miezi mitatu. Haleluya. Hizi baraka tano lazima nizitembee na wewe kwa yule aliye na imani peke yake na yule anayeelewa kwamba maisha yake bila Mungu ni bure, ndiye ambaye baraka hizi tano zitafanya nini? Zitamfuata. Haleluya. Kulingana na maandiko ambayo tumesoma, unajifunza katika haya mambo ambayo niko nasema hapa. Kuna jambo la kwanza linaitwa uvumilivu. Sema uvumilivu. Sema tena uvumilivu. Sema tena uvumilivu. Kuna mtu anasema sasa baraka tano alafu tunaanzia na baraka ya uvumilivu, na yenyewe ni baraka. Haleluya. Uvumilivu ni baraka kwa sababu maishani mwako mote mtu yeyote akikosa uvumilivu hawezi kufika mbali. Ukiwa na utajiri lazima uwe na roho ya uvumilivu inayokusababisha uvumilie hela ama uvumilie mali zisikuchanganye. Kuna mtu mpaka saa hii umefukuzwa kazi kwa sababu ulilewa madaraka. Tena kazi yenyewe ni kazi tu ya kulipa 100,000 kwa mwezi ama 50,000. Unalewa madaraka. Unahitaji uvumilivu. Kwa watu wengi tukitamka neno uvumilivu analichukulia kwamba anatakiwa kuvumilia kwenye mateso au unavumilia tu kwenye maumivu. Hapana. Mungu hakuleta uvumilivu kwa sababu ya wanaoteseka. Mungu alihitaji uvumilivu uwe ndani ya mtu. Inaitwa subira. Uvumilivu inaitwa nini? Subira. Kwa lugha nyepesi, neno lingine ama lugha nyingine ya uvumilivu inaitwa ustahimilivu. Nini? Ustahimilivu. Kuna watu ambao hawastahimili baraka. Ndio unaona kuna mtu anapata biashara leo, anaacha maombi. Huyo ni mtu amelewa nini? Baraka. Mtu anapata mwanaume leo, anahama kanisa iliyosababisha apate nini? Mwanaume. Ni mtu amekosa uvumilivu kwenye baraka zake. Unanielewa Kiswahili mpaka hapo? Mtu anakuwa mhubiri saa hii, anatokana kila mtu. Anaona watu wote hawana upako, yeye ndio ana upako. Amekosa uvumilivu katika nini? Kuinuka. Kwenye familia unaweza kujikuta mtu mmoja anainuka kiuchumi. Baada ya kuinuka kiuchumi, anaanza dharau watu wote ndani ya familia. Huyo ni mtu amekosa uvumilivu katika nini? Katika kuinuliwa. So tunahitaji baraka inaitwa baraka ya uvumilivu kwenye kila jambo. Kwa nini nasema uvumilivu? Bible inasema Eliya alikuwa anajua kabisa kwamba alisimamisha mvua mwenyewe kwa maombi. Alisimamisha mvua isinyeshe miaka mitatu kwa maombi yake. Nani ananielewa mpaka hapo? Lakini yalipofika majira ya kuhitaji mvua inyeshe tena, anaenda mlima Karmeli, anaenda anapiga magoti.
Bible nasema akainamisha kichwa chake mpaka kwenye miguu. Manake alijikunja. Alifanya nini? Alijikunja. Yupo kwenye maombi, anaomba huku akili yake inamwambia lazima unapoomba uangalie, je, vinatendeka ama havitendeki. Akaambia kijana wake ambaye hajaandikwa jina ila anaitwa Elisha. Haleluya. Anaitwa nani? Maana mtumishi wa Eliya alikuwa anaitwa nani? Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia nenda ukaangalie, je, haya maombi niko naomba yanaleta majibu ama hayaleti majibu? Bible nasema Elisha akaenda mara ya kwanza, akaangalia huko kote nje kote, piga macho, vuta macho mpaka kwenye bahari. Akarudi akamwambia Isai, jua kali, wingu lote ni la bluu, hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe hapo ndio uko mlimani. Kuwa mlimani leo ni kama vile uko kwenye maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwenye maombi ya nini? Ya kufunga. Wale kama kuna mtu aliwahi kufunga maombi yale ya ukweli, achana haya ya kwenu ya mchongo. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga ile ya ukweli, mfano umefunga kavu. Mtu akifunga kavu ikifika siku ya tatu miguu inakuwaga kama inaanza kuwa ina barafu. Bwana asifiwe. Kunaanza kufa nini? Kunaanza kufa ganzi. Sawa? Ukianza kutembea hivi unadhania miguu naitupa. Sawa? Alafu tumboni, hata kama unataka kuongea kwa sauti jinsi naiongea mimi, sauti itakuwa inatoka, lakini utumbo unaona kabisa tumbo linabonyea, linaingia wapi? Ndani. Sasa uko kwenye level kama ile, unaombea kitu fulani, hausikii sauti, hausikii chochote, yani hakuna dalili ya chochote. Ndio kama vile ambavyo kuna watu ambao mpaka saa hii unaweza kuwa uko kanisani unaombea Mungu akusaidie kwenye jambo fulani, lakini unaona hilo jambo halitokei. Inahitaji pia nini? Uvumilivu. Nani ananielewa? Eliya akamwambia nenda kaangalie. Dogo anarudi anasema hakuna chochote, dalili yoyote hakuna. Eliya akaendelea kujikunja, anaendelea kuomba. So niko nataka nikwambie kwamba mtu asiye na kitu kinaitwa uvumilivu, hata kwenye maombi anakata tamaa haraka. Nani ananielewa? Ukiona unakosa msimamo kwenye maombi, unakosa msimamo kwenye madhabahu fulani, kinachokutesa ni roho ya kutokuwa nini? Mvumilivu. Si kwamba Mungu hayupo, ila kuna wakati Mungu anataka atengeneze uvumilivu ndani yako, ama apime uvumilivu ndani yako. Eliya akaendelea kuomba, akamwambia hakuna shida, hata kama unaniletea majibu yanayonivunja moyo, lakini nakuagiza utaenda ruti ngapi? 7. Manake utaenda kuangalia, urudi hapa usinipe jibu. Nenda kaangalia mara ya pili, ukirudi hapa usinipe jibu, mpaka ikifika namba 7 ndio uniletee majibu. Nani ananielewa mpaka hapa? Nataka niongee na mtu mmoja. Inawezekana na wewe ulikata tamaa kwa sababu kuna vitu unaviomba mbele za Mungu bado hujapata majibu.
Yes.
Nikwambie ukweli, bado kuna malaika anatakiwa kupanda mbinguni mpaka mara 7.
Aha. Amen.
Mara 7 bado haijafika.
Yes, amen.
Haleluya. Mara ya 7 bado haijafika.
Yes, amen.
Haleluya. Unaweza kuliomba una miaka 3, haujui malaika wako anatakiwa kupanda mbinguni mpaka mara ngapi. Ila ninamuomba Mungu aliye hai, katika miezi hii michache, malaika wako walio na majibu ya ukweli basi wafikishe namba 7, wakuletee majibu katika kile unachokihitaji.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Jamaa aliporudi mara ya 7 akamwambia Eliya, nimeona wingu, lakini lile wingu haliwezi leta mvua. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ulishakutana na watu wanaovunja moyo? Ushakutana na watu wanaokuvunja moyo? Watu wanaokuvunja moyo hawajaanza jana wala juzi, walikuwepo tangu zamani. Anakuambia hivi, nimeona kawingu kadogo mfano wa mkono wa mtu. Hivi nikuulize swali, ukweli kabisa, hata wewe peke umeona wingu linamfanana mkono, unaweza amini mvua inanyesha? Si unaona kabisa kabisa ulichokuwa unakiomba hakipo. Sawa? So watu wa kukuvunja moyo hawaji kipindi ambacho Haupo karibu na Mungu. Wanakuja kipindi ambacho upo karibu na nani? Na Mungu. Ndio mtu anaweza kusema mbona watu wanivunja moyo? Siko karibu na Mungu nini? Siombi nini? Wanakuja kipindi na upako, kipindi uko karibu na Mungu, kwa sababu wanajua wakikuvunja moyo ukiwa karibu na Mungu, kwanza Mungu anakasirika ukivunjika moyo. Maana Mungu hatembei na watu wenye imani za kusitasita. Nani ananielewa? Hasa chunga sana ukiona unavunjika moyo kipindi ambacho unahitaji sana kitu fulani, ujue wanaoleta majibu ya kukuvunja moyo mara nyingine adui anakuwa amepandikiza mbegu ndani yao ya kukufanya wewe ustop kufanya unachokifanya. Kilichosaidia alipoleta majibu, aliyemletea majibu, aliyekuwa analetewa majibu alikuwa na akili kumzidi, alikuwa na upako kumzidi, alikuwa na maono kumzidi. Lazima Mungu akuinue uwe na akili kuzidi maadui zako, uwe na maarifa kuzidi akili maadui zako, uwe na maono kuzidi maadui zako. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Uwe na upako na nguvu kuzidi maadui zako. Bible inasema ya kwamba wakati aliletewa majibu akamwambia, sasa breki ya kwanza unaenda kwa mfalme anaitwa Ahabu, peleka taarifa. Peleka nini? Taarifa. Na ukamwambia hivi ya kwamba mvua inakuja, ingia kwenye gari, kimbia haraka, mvua isikuzuie. Lakini yeye aliona kawingu kama mkono wa nani? Wa mtu. Ila Eliya akaona mvua inayonyesha ina mafuriko yatasababisha gari ya mfalme isitembee barabarani. Nani ananielewa hapa? Ombi langu na dua mbele za Bwana, Bwana afungue macho yako katikati ya vitu vidogo. Mungu akuonyeshe mambo makubwa yaliyojificha. Mungu akupe macho ya kuona vitu vilivyofichwa ndani ya vitu vidogo.
I receive. Amen.
Mungu akupe macho ya kuona baraka kubwa iliyofichwa katika vitu vidogo.
Napokea. Amen.
Nani ananielewa mpaka hapo? Lakini kinachozaa haya yote ni kitu kinaitwa nini? Uvumilivu. Hata kama nakuombea maombi ya kukuinua, lazima uelewe uvumilivu unastahili kwenye maisha yako. Haleluya. Anza kuwa mvumilivu katika maombi. Kuna watu wanakata tamaa kwenye maombi. Acha kukata tamaa, bado Mungu anakusikia, bado Mungu yupo. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 18. Niko naongelea kuhusu uvumilivu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 17 hadi mstari wake wa 18.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 18. Ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Amen.
Rudia tena.
Mstari wa 17, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Anasema ombeni bila kufanya nini?
Kukoma.
Ombeni bila kufanya nini?
Kukoma.
Kwa sababu hayo ni mapenzi ya nani? Katika Kristo Yesu.
Kwenu.
Sasa kuna jambo hapa, kuna mtu hapa unahitaji kufanya biashara. Ni mapenzi ya Mungu kufanya hiyo biashara. Sio, unanielewa vizuri? Hata kama inayumba, lakini haimaanishi kwamba sio mapenzi ya Mungu. Kaza maombi. Nani ananielewa? Kuna mahali unatamani kufanya kitu, lakini kuna vikwazo. Haimaanishi Mungu hayupo kwenye hicho unachotaka ukifanya. Wewe kaza maombi, unaweza kufika unapotakiwa kufika. Sijui kama naeleweka mpaka hapo. Halo? Halo? Mimi nimefunga sana, nimeomba sana, nimetoa sadaka sana, lakini bado sijapata hela ya kujenga. Endelea kuomba, ombeni bila kukoma. Uvumilivu katika maombi unaweza sababisha uwe na miujiza isiyokuwa ya kawaida. Kuna vitu ambavyo maishani mwako adui anajua akiruhusu uvipate kwa urahisi, adui huyu huyu ana uwezo wa kuja kukumaliza. Kwa sababu hiyo Mungu hawezi ruhusu upate kiurahisi. Ziko baraka zinapatikana katika hali ya ugumu, ili kuhakikisha zinapopatikana Moja, unazilinda. Mbili, unamlinda yule aliyesababisha baraka ije. Kwa kuna baraka ambazo unazipata katika hali ambayo Mungu amekuruhusu na unakuwa na ustahimilivu. Hata watu wengi, unaona kwa nini watu wengi, unaona mtu akipewa mali za kurithi, kwa nini huwa hakai na mali muda mrefu? Watu wachache sana ambao wamerithi mali kutoka kwa wazazi wao ama kutoka kwa watu wengine ambao wamekaa na hiyo mali wakaiendeleza. Yaani katika 1000 unaweza upate watu 10. Sijui unanielewa? Wengi wao mali zinakufa. Kwa nini? Hajui zilitokea wapi, hajui misingi yake, hajui maono yake, hajui anaweza kufanya nini. Sio atatawanya mali. Unaweza kuwa unaishi kawaida, alafu kuna mtu anakuhurumia, yaani anakuonyesha unateseka, wakati wewe mwenyewe uko comfortable na kile unachokiishi. Sijui unanielewa? Wale watu wanaoonyeshaga kwamba unateseka sana, mara nyingi sana huwa wanabeba njia ya kukupeleka kwenye mateso. Uliwahi kupitia mapito au unapitia jambo, yaani mtu anakupa pole, yaani mpaka unahisi yeye yaani unaona kama huyu mtu mbona hii pole sasa inazidi. Anakuonea huruma kiasi kwamba wewe anaona kama ndio unakufa sasa. Lakini wewe hicho kitu unachokipitia wakati mwingine Mungu alishakupa nguvu ya kukikava. Tayari una stamina ya kutembea katika kile kitu. Alafu mtu anakuonyesha kama wewe unaanguka, unakufa, unapotea. Hapana hiyo. Watu kama wale waweke mbali na wewe. Ukishaona mtu anakuonyesha huruma sana juu ya kitu, usifikiri kama anakuhurumia sana. Wengine ni wachawi tu. Sijasema wote ni wachawi, wengine ni wachawi tu. Mtu anakuja akamwambia, "Hey, jamani, huyu Mungu hasikiagi maombi. Angalia sasa, umefikisha miaka 35 haujaolewa. Yaani jamani, jamani, hivi unaishije? Kwa kweli kabisa huyu Mungu akuhurumie. Yaani jamani, hanaongea, anakuonyesha kama wewe ndio umekosa." Kumbe kuna watu wana miaka 60 hawajawahi hata tongozwa na wako comfortable na maisha. Alafu anakuonyesha wewe kama ni loser kabisa. Fukuza wale watu. Nimetolea mfano tu wa huyo ule miaka 35. Mwingine unaweza kuwa tu mtu, saa zingine ninatolea mfano ambao ni mbaya lakini sitaki ukutokee. Ushaona kuna mtu anaweza kuwa ameibiwa kitu. Halafu mtu anakuja kukuonyesha kwamba yani wewe umepoteza, ni kama umepoteza roho. Wakati kitu vinaweza kununuliwa tena. Mwizi mbaya, yeye Mungu alisema, Yesu alisema, ogopa mtu anayekuja kuua mwili na roho. Usiogope mtu yoyote anayekuja kutaka ati kuua kitu kimoja. Nana nanielewa? Ninaonyesha hivi, epuka kuwa entertain watu wanaokuonyesha kwamba mazingira ulio nayo au maisha unaoyaishi ni maisha ya mateso. Wale watu usiwasogeze karibu. Sogeza karibu.